Rayvanny na Diamond pamoja na Khalid Hassan wameachia wimbo mpya. Wimbo unaitwa Nesa Nesa. Ni piano, na pengine kwamba matarajio ya Rayvanny ni kwamba huu wimbo ndio utafunga mwaka. Sasa nataka tuzungumzie collaboration ya Rayvanny pamoja na Diamond pamoja na Khalid Hassan. Lakini kumbuka kwamba Diamond pamoja na Rayvanny wakikutana waga wanaachia hit song. Pengine hii tunavyoiona, ama kama umebahatika kuweza kusikiliza, tunafunga nayo mwaka kama anavyosema Rayvanny.
Nimesikia kionjo tu lakini sijasikiliza.
Umesikia kionjo lakini hujasikiliza.
Sijasikiliza. Kwa sababu gani? Top Level. Mimi ni mtu ambaye sishawishiwi na vitu vya ajabu ajabu. Unasoma?
Okay.
Kila siku tunaongea hapa. Rayvanny, kwa nini unashindwa kumove on? Sawa? Usogei kwa sababu unaleta leta mazoea mazoea sana na kule sehemu ambayo umetuambia wewe umetoka. Yaani sisi unaona mimi hapa, mimi ni shabiki yake, lakini siwezi kuwa shabiki kindakindaki wa kwake kwa sababu naona kabisa haeleweki ametoka au bado yupo. Wewe unafikiri kwa nini Harmonize mashabiki wanampenda sana? Harmonize ameshakubali kuwa nyeusi. Nyeupe kaachana nayo. Au amekubali kuwa nyeupe, nyeusi kaachana. Lazima kimoja ukiache ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Unasoma? Sasa Van nilivyoona amepost ngoma eti iko yeye Diamond na yule nani, nikasema yaani Van bado unatiaga huruma. Si ndio? Ile ni huruma. Yaani umeona kabisa hapa kama Sensema imetoboa hapa, nikitoa ngoma peke yangu haitokenda. Subiri nyedi kwa big. Why? Sogea sehemu zingine. Kuna wasanii wakali tu. Sawa bana? Ikibidi mchukue hata Mario, piga naye collab, itakuwa hit song kwa sababu tayari hapa inaonekana kabisa hapa mmeshare mtu huyu, afu mwisho siku kutakuwa na upepo fulani hivi amazing, mashabiki wataona yes. Au mbona wameshare mtu mmoja afu wamekutana kwenye na ndio maana Harmonize anawanyoosha. Upo? Kila mtu anaamini Harmonize malaika demu wake. Harmonize alikuwa manager yake Ricardo Momo. Harmonize alikuwa Wasafi. Mbona wavunjie heshima? Upepo nataka vile. Mwisho wa siku kaja kakanusha. Haya, upepo sasa hivi mama yenu nani?
Kajala.
Kajala. Haya, upepo wa kesho Posh Queen yuko mjengoni.
Posh Queen.
Babu vipi?
Okay.
Huo ndio upepo.
Tuje tu.
Sasa huyu analeta unyonge. Unajua Sensema ilienda kwa sababu gani? Sisi wanakwenda tushajua yes, Rayvanny amesha move on. Sasa hivi yuko kimpangwa, ndio maana amekuja kwenye gang kuomba collab na tumembariki na ngoma imeondoka. Umeelewa sijui? Haya, amerudi tena kule kule. Na sisi tunamkataa. Sisi tunapenda moja moja, nyoka huko wapi?
Kwa mmemkataa wana Konde Gang.
Tunamkataa kwa sababu gani? Sisi hatuna shobo na wale jamaa kwa jinsi walichotufanya. Bado milioni 600 yetu tunalia nayo. Hatuna sisi unyonge na wao, na ndio maana sisi na ndio maana Ibra alivyoulizwa hapa, amesemaje? Amuogopi huyo? Maana yake hataki unyonge. Kamuulize swali la Ivan. Kama atajibu kama hamuogopi nani? Mwambino. Hawezi kujibu kwa sababu alishaulizwa. Lakini Harmonize ukimuhoji kuhusu huyo mtu, anakwambia hamna mtu ananiweza kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwani manager, Rayvanny kufanya collab na Diamond Kivipi sasa?
Kutia huruma. Hujui? Milioni 800 katoa yule, si ndio?
800?
Au mtu ngapi? Aitwa B 800. Au bado hajatoka kule? Biashara tu.
Sijui.
Labda hajatoka.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba Rayvanny bado
Apambane kimpango wake. Kule na kurudi kule, watu sasa hivi wale kule hawakuelewi. Kwa hiyo anajipunguzia max. Labda umeelewa hicho kitu. Ndio maana nimekuambia hivi, amefanya kazi Sensema na Makonde. Ngoma iondoka.
Imeenda kijiji.
Haijafanya vitu vikubwa.
Na imeleta tuzo.
Umeelewa sijui? Imeleta nini?
Tuzo.
Amerudi tena wakati tunajua kabisa yes Rayvanny kumbe kule ameshafanyaje? Kashaondoka. Na hapa katikati aliongea vitu vingi sana. Mimi ndio msanii nilipiga mashow makali Ulaya, sijui nini, sijui nini kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui nini, gramu, sijui nini, sijui vitu vingi aliongea. Nikajua yes mwanangu kumbe sasa hivi naye kashachoka kwa lori.
Taulika.
Kashachoka unyo?
Unyonge.
Akaja kwa The Gang, tukambariki na Sensema, limeondoka. Vitamin Music. Haya, amerudi tena kule kule Makopo Music. Hii haiendi kokote, wewe sikiza mimi.
Eh?
Hawezi kuweza tuzo kama Sensema.
Kupitia hii.
Hawezi.
Lakini kumbuka kwamba Wawili wake Wawili wake studio.
Hawezi. Kumbuka nini? Upepo umekata. Iandike hiyo. Iandike hiyo, mimi nitakuja tena hapa. Alafu nipe namba za Sensema, alafu nipe namba za hii sijui Nesa Nesa, sijui sesi nini, sijui Senene, sijui. Babu vipi wewe?
Eh? Lakini pia manager, ukiangalia tangu Diamond na Rayvanny ukikaa studio huaga wanachia hit song. Lakini tulizungumzie pia, je, Kama anavyosema Rayvanny anafunga mwaka, atafunga huku naye Ibra pia anataka naye kufunga mwaka.
Anayefunga mwaka Ibra bana, ndo aliochachuka. Ibra ndo amefunga mwaka. Tena Ibra kafunga mwaka, kila mtu anajua kabisa yes, Ibra kweli kafunga mwaka. Aongei, anafanya vitendo. Yaani kazi zinaongea. So unafunga mwaka na ngoma moja. Unafunga mwaka na ngoma moja vipi? Ndio hit song. Kaa mwenyewe kama unataka hit song. You know what I'm saying? Soul Arts. Umeelewa? Umurudi tena kule kule. Yule namba zake hazieleweki tena sasa hivi.
Nani?
Huyo huyo. Ameenda tena kule kule. Haya, huyu mwanamke huyu kila mtu anambaka. Huyu anamtaka collab, huyu anamtaka collab, mpaka sasa ladha yake sisi tumeshaichoka. Yaani wao kila siku ni South. Alafu mara gani kwa sasa hivi?
Yule sio mwanamke, ni mwanaume yule.
Na yule mshikaji yule ana ngoma nyingi sana na wabongo yule.
Khalil Larson.
Mpaka ladha imeisha ndugu yangu. Hamna wengine kule.
Piano na
Au uwezo wa mtonyo hamna.
Nani?
Kuna making wa piano pale South Africa. Kwanza Rayvanny mimi sikutaka kabisa atoe piano.
Ukutaka.
Yes, kama angemshika tuimbe mziki wetu, nyinyi si wakubwa. Hayo mambo wacheni akina Lavanani huku, akina Ibra na akina Vainana.
Vanilla.
Ndio anajitafuta. Sawa? Sasa yaani mimi nachukia kweli rafiki yangu msanii anavyoimba piano. Nachukia sana yani. Wewe hujui tu mwanangu. Nachukia vibaya mno. Alafu wewe msanii mkubwa tunaimba piano. Haya, wamekutana tena mkuu kwenye kikoba chao. Wamemchukua South Africa tena huko huko. Wameenguliwa kwenye kitengo cha Grammy, bado hawajajua kosa lao wapi. Wanarudia tena hilo hilo. Alafu mwataka Grammy, tukiongea haki na DING'ANO wanaongea sana. No, imbeni Bongo Flava. Sawa? Rayvanny mimi nilifikiria ukaji wa kimya wote anaandaa bomu zito. Umeelewa sijui? Anaandaa mzigo mzito. Hii nyimbo alivyomweka tu Mwambino. Fololilo iko wapi? Fofololo hii ya Jux iko wapi?
Ololufe.
Iko wapi?
Imetembea.
Iko wapi sasa hivi?
Eh?
Blaza, nisikize nikwambie kitu. Sawa bana. Mziki unataka usikie muda wote, usichanganywe na miziki mingine. Na hata kama miziki mingine ikija bado bakora inatembea. Umesoma sijui? Ukichukua kwa Masava hapa, si ndio bana? Bado inaondoka japo kwamba ina majimbo majimbo mengi. Ukichukua Single Again hapa, inaondoka bado ni majimbo majimbo mengi. Sio unaelewa sijui? Ukichukua kwa Ngwalu bado inaondoka japo kwamba kuna majina majina mengi. Ukichukua Mario hakuna matata bado inaondoka. Sio unanielewa?
Okay.
Unaelewa ninavyozungumzia nyimbo?
Nakuelewa.
Sensema kuna magoma kibao, lakini Sensema bado tunatoboa kwa namba huko. Japo kwamba kuna wizi wizi wa nyimbo nyingi hapa zinaimbwa. Lakini bado magoma yanafanyaje?
Yanaenda.
Yanatoboa. Sawa? Sio nyimbo tunaisikiliza ndani ya wiki moja au mwezi. Hiyo sio nyimbo blaza. Sawa? Hiyo ni nyimbo ambayo tutacheza maklabu, tutacheza, tuenjoy, tutazisikiliza, ndio nyimbo ambazo tunazisikia kwenye masikio yetu. Lakini mbona haziishi? Hazidumu. Sawa? Hebu chukua Makimuga hapa Alikiba afu niwekee pale. Alafu chukua ngoma za wasanii wako niwekee pale. Wewe unaenda wapi? Eh? Nenda, hebu chukua Mapenzi ya Dunia, weka pale. Alafu weka nyimbo zenu hizo mnazoimba imba sasa hivi, nya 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 nya, alafu weka pale. Mziki mzuri ni ule ambao unakaa kwenye masikio ya watu miaka yote. Chukua ile nyimbo ya nini ile? Nimehama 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 mtaa wa saba. Mbona ngoma mpaka kesho inapigwa? Kwenye maklabu ya watu wazima, kwenye makasino yanapigwa. Kwenye makasino makubwa ukuti magoma magoma yetu chomeka chomoa kule. Unakuta ngoma ambazo zina hendo, pesa za mtu, mtu kaja na dola. Anamtuma mtu wewe achukua chips hapa, cheza kamari hapa. Sawa bana, huku mlembo anamfanyaje? Wewe babu vipi ndugu yangu?
Lakini pia manager inasemekana kwamba
Sasa nyimbo kama mabati. Siku mbili tatu hamna kitu. Lazima tuambiane ukweli, hatuwezi kupata gramu kwa haya mambo yanaendelea mpaka sasa hivi. Yaani wala hatubadiliki. Kila tukipigwa makofi hatuamki. Ukimwagiwa maji hauamki. Na ndio maana Harmonize anakuambia mimi ndo msanii bora na ndo msanii ninayejua kuimba. Kwa sababu gani? Harmonize kila mziki unaotaka wewe anawagea mafans wake. Hii Bongo Flava eh? Hebu niwape Bongo Flava. Wanakiwe Bongo Flava. Au sio bana? Anakupa mziki wa Asia. Sawa bana? Anakupa mziki wa dunia. Sawa? Ukimleta kwenye singeli sawa. Ukimleta kwenye nini kwenye piano sawa. Ukimleta kwenye zuku sawa. R&B sawa. Hip hop sawa. Sawa bana? Kwani hip hop hajamwagika kwenda boy mara mwisho hapa na nani kwa mtaa? Au sio bana? Anabadilika haya. Huyo mambo yenu mtieni kwenye hip hop.
Nani?
Yule anajifanyia mkubwa, msanii mkubwa wa miaka yote hapa, hawamwezi kwa lolote ile.
Alright, lakini
Jinako kamweka kwenye hip hop, lakini Jinako kaimbishwa Bongo Flava vile vile. Hakuna wewe Jinako sikiza, imba kama ninavyoimba mimi.
Komando eh?
Sasa unaona Komando Komando ilivyoondoka kama piano piano fulani hivi. Au sio bana? Ameikataa hip hop.
Umelikubali lakini
Jinako bana, hapa tunataka hip hop.
Umelikubali eh?
Nini?
Ile Komando eh?
Nini? Kwa ile Komando sio tumeswampu vipande vya Asake wa Nigeria. Isikize ngoma ile.
Alright, lakini pia meneja, inasemekana pia kwamba chanzo cha Rayvanny kuweza kuja upande wa pili, inasemekana kwamba tangu alivyotoa collab na Harmonize Sensema, hakutoa tena, hana hit song tena nyingine.
Uwezo.
Eh?
Uwezo. Si nakwambia kila siku.
Uwezo.
Time. Upepo umekata. Nilijua atavotoa Sensema asingekaa muda mwingi, angekandamiza kitu kingine ili haende na upepo wa Sense kakaa kimya.
Ile goma la Harmonize featuring Rayvanny ilipo wapi sasa hivi?
Lipi?
Ile goma lile. Si kuna ngoma mbili walifanya wale. Moja Rayvanny kamshirikisha Harmonize, lakini nyingine Harmonize kamshirikisha Rayvanny.
Harmonize hajafanya kazi na Rayvanny. Ila Rayvanny kafanya kazi na Harmonize Sensema.
Mbona inasemekana kwamba kuna
Inasemekana, mimi ndo nakwambia sasa. Sasa Harmonize na kinyongo hicho. Harmonize anafanya kazi na underground na hao watoto wadogo mchiliko hao.
Tena ile hapa so piano.
Ipi?
Hii ambayo walifanya wawili tena.
Nimekuambia hivi, Rayvanny hana ngoma na Harmonize, ila Rayvanny ana Sensema na Harmonize.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo anasemeka sio?
Mimi sijaona na sijasikia na hata nikimuuliza Samu Chokule nakwambia hapana. Sishamuulizaga niambia hamna hiyo kazi. Kama itakuwepo labda mbele, lakini kwa sasa hivi hapana, kazi ilikuwa Sensema ile ile.
Tutakuja bro.
Sawa, situko. Tumuombe Mungu tutupe hai na pumzi.
Kama ile ya mara kwanza nilivyokuambia kwamba Posh Queen na Harmonize wameachana kabisa.
Nani?
Wewe.
Nilikwambia hivi, kama wameachana itakuwa poa, kama hawajaachana itakuwa fresh. Nilikupa huko, nilikupa uzito. Ili kitokea chochote basi fans asinukuu vibaya. Na ikawa hivyo hivyo.